Akizungumza na East Africa saa 1, kamanda wa jeshi la polisi Daniel Shila amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema tayari mtuhumiwa wa mauaji hayo ameshakamatwa na yupo hospitali akipatiwa matibabu ya majeraha ya moto.
Wawili hawa walikuwa wakigombana ndani ya nyumba wanamoishi kwa tuhuma kwamba huyu mwanamke hampi mwenzi wake haki ya tendo la ndoa kwa takribani sasa miaka 2, ili hali akimtuhumu kwamba yeye ana mahusiano ya kimapenzi na wanaume wengine. Lilimsababisha akagafirika na kukasirika sana, kitendo ambacho alimshambulia kwa mapanga. Na katika harakati za kumshambulia mkewe huyo kwa mapanga, aliweza kumjeruhi mtoto wake mdogo wa kike anayeitwa Nyakaho Mokili mwenye mwaka 1 na kumjeruhi sehemu za usoni na mkono wa kushoto.
Katika hatua nyingine, Kamanda Shila amesema mwanamke mmoja mwenye matatizo ya afya ya akili amekutwa amekufa baada ya kuliwa na fisi usiku akiwa amelala kwenye kichaka katika kijiji cha Robanda wilayani Serengeti.
Cha Robanda, tarafa ya Grumeti, ambapo mwanamke mmoja anayekadiriwa kati ya miaka 50 mpaka 55 ambaye pia ana ugonjwa wa afya ya akili. Huyu mtu kutokana na tatizo lako la ulemavu wa afya ya akili mara nyingi hushinda akizurura mtaani, lakini inapofika usiku anatafuta kakichaka kokote ili aweze kujihifadhi.
Kamanda wa polisi ameendelea kutoa wito kwa wanandoa kuacha kujichukulia sheria mkononi kwa kuwaua ama kuwajeruhi wenzi wao na badala yake kutumia njia ya mazungumzo kumaliza migogoro yao. Kutoka Mara, Asha Shabani, EATV.